Napelea mtu mmoja
Yes. Nikawa nimepelea mtu mmoja kwenye timu, nikawa nimepewa namba pale, nikawa nimeweza kuperform na kuweza kufanya vizuri. Kwa mara ya kwanza nikawa nimeandikwa jina langu kuendelea na trial inayofuata. Yes.
hapo, kajisikiaje sasa? Unaumwa lakini pia umeperform, moyoni uko unaongea nini?
Yes, pale yani moyoni pale nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Yes. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini nisingeumwa kabla hata ya kuja ili niweze kujitibu huko nilipo, ili nikifika huku niweze kufanya vizuri.
Lakini meneja, kocha ambao anasema tayari watakiwa pewe nauli, baada ya kuona kwamba una kitu alikwambia nini?
Baada ya kuona nina kitu, meneja aliweza kuniambia kwamba niweze kukaa niendelee kumaliza dozi na kama najisikia vizuri nitaendelea kufanya trial nyingine. Yes.
Baada ya hapo
Baada ya hapo tuliweza ku qualify hatua hiyo inayofuata na watu wengine kuweza kukatwa siku ile ile na kuweza kupewa nauli zao kesho kutwa yao waendelee warudi nyumbani kwao. Lakini mimi niliweza kubaki pale na kuweza kujiandaa na michuano mingine hiyo ya trial ambao watu tulizidi zaidi ya 300 na hisi tulipungua mpaka kufikia hatua ya 200 na kitu kwa siku hizo tatu ambazo zilikuwa zimebakia.
sasa mimi nahitaji kufahamu kuanzia hapo kwenye watu 200 na kidogo hadi kwenda kupatikana kwa timu ya taifa na kufanikiwa.
Yes. Tuliendelea kufanya trial, trial na trial, ambao mimi nilifanya tena trial nyingine tukiwa uwanja wa JMK Park ambao unapatikana pale Posta. Yes, tuliweza kufanya trial na kuweza kuchaguliwa na kuweza kufanya mambo mengine ikiwemo mambo ya kiufundi. Yes, ikiwemo tulivyochaguliwa pale tulikuwa watu 200 na kidogo hivi ambao tulienda kupima vipimo. Yes, tulienda kufanya vipimo vya MRI ambavyo vinapima umri, ikiwemo kama umri wako umezidi vipimo haiwezi kuruhusiwa kucheza kwenye yale mashindano, basi unaondolewa. Yes, tuliweza kujiandaa vizuri sana ambapo kipimo kile kiliweza kunikubali na kuweza kusema kwamba naruhusiwa kucheza hayo mashindano, ambapo watu ambao tulikuwa tumetoka nao huko Katavi waliweza kuchujwa katika hicho kipimo, ambaye nilibakia peke yangu katika watu wanne ambao tulikuwa tumeelekea huko kwenda kufanya trial ambao tulikuwa tunawakilisha mkoa huu.
Na kwa hiyo maana yake kundi la watu 100 na 200 na kidogo, maana yake mkaingia kwenye timu ya taifa sasa.
Ya hapana, hatukuingia kwenye timu ya taifa, bali tulipima vipimo ambao tuliona cha kwanza walichokuwa wanaangalia wenyewe walikuwa wanaangalia bode, kwa maana ya kwamba ya mwili, pia walikuwa wanaangalia mchezaji mmoja mmoja uwezo wake, na pia walichukua kila namba sio chini ya wachezaji 10 au 5.
Maisha yalikuwaje baada ya kuchaguliwa kuingia kwenye timu ya taifa?
Baada ya kuchaguliwa kuingia kwenye timu ya taifa, maisha yalikuwa mazuri sana, yalibadilika. Yalibadilika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulivyokuwepo pale tulikuwepo kama watu 34 ambao tulibahatika tena kwenye hicho kipimo kupita. Yes, tulikuwa 34. Pia tuliweza kupewa trial nyingine.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.